I also want to thank all of you for having made it possible.
Muda wa kuhudumu kwa tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC unakamilika tarehe 11 mwezi Novemba mwakani. Lakini kuna tetesi kwamba huenda muda wake ukayoyoma kabla ya mizozo yanayoweza kuzuka kufuatia uchaguzi ujao kutatuliwa.
It would present a situation where the election process will be continuing when the tenure of the commissioners will have ended on 14th November. Now that could cause a constitutional crisis.
Lakini kiongozi wa walio wengi bungeni Aden Duale ana mtazamo tofauti kabisa.
If they will rule in favor of a rerun, then IEBC will do elections within 1 month. That means elections will be done 6th of October 2017. So there's no crisis.
Iwapo kutakuwa na mzozo kuhusu matokeo ya uchaguzi katika mahakama ya juu, basi ifikapo tarehe 22 mwezi Agosti, mahakama ya juu itatoa uamuzi iwapo kutakuwa na marudio ya uchaguzi wa urais au la.
It is only in a scenario where the Supreme Court rules that they cancel the whole elections, then IEBC will require 60 days.
Iwapo uchaguzi nzima utafutiliwa mbali na mahakama, basi uchaguzi mwingine utaandaliwa tarehe 4 mwezi Novemba na matokeo yake kutangazwa tarehe 11 mwezi Novemba, ambayo ni siku ya mwisho ya kuhudumu kwa tume hiyo ya uchaguzi kisheria. Kizungumkuti ni kwamba itakuwaje iwapo kwa mara nyingine tena wahusika watakataa matokeo ya marudio ya uchaguzi? Huenda bunge likaamua kuongeza muda wa kuhudumu kwa tume hiyo ili kushughulikia mizozo katika mswada utakaowasilishwa bungeni na kamati ya haki na sheria.
We will ask the Justice and Legal Affairs Committee of Parliament, of the National Assembly, to consider introducing an extension of between 3 months to 6 months to the current IEBC commissioners for them to complete the petitions and the other logistics that will come after the general election.
Lakini ni pendekezo litakalozua upinzani mkali bungeni, ikizingatiwa kwamba wabunge wa upinzani wanataka tume hiyo ibanduliwe mapema. Kendagor Obadia, Nipashe Wikendi.